Haya na yale yanazidi kuendelea kuhusiana na sakata zima la aliyekuwa msemaji wa klabu ya Yanga Haji Sunday Manara mara baada ya kupata taarifa kuhusiana na kutokuwa na maelewano mazuri kati yake na mke wake wa tatu, ambapo hizi taarifa zilianza kufahamika juzi tu, ilikuwa ni siku ya Jumapili. DC Mwijaku akaja akalizungumzia hili swala na Mwijaku akaja katika namna kuweza kutetea kile ambacho kinaonekana kwa sasa hivi, yani kwamba Haji Manara kumwacha yule mwanamke au kuwa na kutokuwa na ukaribu tena, umeelewa. Lakini pia Haji Manara aliposti kumsifia sana mke wake, amini mwanamke mkubwa Sarafina, eh? Yes.
Watatu? Ah, wa pili.
Wa pili, yes, alimsifia sana.
Oh.
Sasa haya na yale ikiwa anazidi kuendelea kwenye mitandao ya kijamii, hatimaye sasa tumepata sauti ya Haji Sunday Manara ambapo alikuwa anaongea naye kwenye simu au ilikuwa vipi?
Ni kama walikuwa wanatumiana voice note nafikiri.
Yes.
Kwa sababu inavyoanza, si unasikia anavyosema kwamba achana na hiyo kuni unfollow. Tumeshaachana, hiyo ni kipendo chako, si ndio?
Yes.
Lakini shida yako wewe unapenda fame.
Apenda maarufu.
Lakini pia amethibitisha kwamba wameachana.
Yes. Sasa hapo ndio tumejua kwamba wameachana, umeelewa? Na kile ambacho kila mtu alikuwa akikizungumza kwa upande wake kwa kudhania kwamba huenda ikawa ndio sababu Haji Manara hapa kuna vitu kavizungumza ambavyo huenda ikawa ni vitu ambavyo vimechangia kwa asilimia kubwa break up yao. Dada inaonekana alikuwa anapenda umaarufu. Sasa kama yani kama akapitiliza, kama akajisahau sasa kwamba yeye ni mke, umeelewa?
Mwendo umezidi.
Sijui zile kama kuna kujisahau kulikuwepo. Hivi Sarafina, mtu tunaposema labda huyu jamaa ndio, lakini kama kajisahau hivi, yani inakuwa ina maana vipi?
Haujasimama kwenye mstari wako ambao unatakiwa usimame. Yani kama wewe unatakiwa uwe mume kwa mtu fulani, lakini wewe una act as, yani sasa ndo baba yake, ndo yani bora hata hiyo mfano huu hata uendani. Yani unatakiwa usimame, yani kwamba mimi si ndo nimekupa fame wewe. Yani sasa usijidai wewe ndo una uhuru wa kuongea kila kitu, yani unaizungumzia familia. Unakumbuka huyo binti alivyokuwa anafanya? Anajibu watu mitandaoni na nini, which is hata Haji alivyomsifia mke wake huyo wa pili, alisema kwamba wewe ujibizani na mtu yoyote hata akutukane mitandaoni. Kwa hiyo nafikiri hii ni kitu ambayo Haji pia ilikuwa inamsumbua. Ilikuwa inamsumbua, though yeye ndo mzee wa kujibu, semaji.
Yes. Lakini sasa kama ulivyo, hata kama yeye ni mtu wa kujibu, lakini yule ni mke wake. Yaani kwamba kuna vitu lazima mwenyewe a respect, kwamba ajue kabisa kwamba mimi ni mke wa mtu, ndio tunachosema kwamba kajisahau. Umeelewa?
Yeah, sure.
Yes, kwa kweli Sarafina, unahisi huyu dada ni kwamba ni umaarufu ndio ambao labda kwamba ulimzidi kichwa, ama hizi amini kwamba tunasema ni tabia zake?
Umri wake pia mdogo naona.
Ni mdogo eh?
Ukimwangalia tu umri wake miaka 28 sidhani kama kafikisha.
Mimi kuna mtu aliwahi kuniambia Charming, leo mtu ukiambiwa wewe kuanzia leo ndo waziri mkuu, ni nafasi nzuri lakini utoweza kuifita, yani utaharibu tu.
For real. For real yani.
Umeelewa? Yaani utaharibu tu. Ndo
Nafikiri labda hakuwa tayari labda kuwa kwenye ndoa. Unajua kwa umri ule, yani inatakiwa mtu ambaye amejikana sana kuingia kwenye ndoa.
Au tunaweza kusema kwamba ali expect kwamba atapata umaarufu, lakini sasa vitu vikazidi, sasa vitu vilivyozidi akashindwa kuvibalance.
Nani alikuwa anamjua sasa? Sema hiyo inaweza ikawa point kwa sababu yule dada alikuwa ni mzazi mwenzake, alikuwa ni mzazi mwenzake na Yogo Beat, lakini uliwahi kumuona yani hivyo fame kama hiyo aliipata?
Yoga Beats, yes.
No.
Hapana.
Ni watu ambao labda wanamjua Yogo na nini, wanapita pita kwenye account yake ndio walikuwa wanajua. Lakini the binti yule ameolewa na Bugatti bana, mashallah. Vivacation hivi, picha picha hizi.
Nyingi sana. Followers kuongezeka, ndio hicho tunachokisema kwamba huenda alitarajia kupata umaarufu, lakini sasa akapata umaarufu wa kuzidi, kitu ambacho sasa akashindwa kufita, akashindwa kubalance, sasa akajikuta anajibu watu nini nini.
Ya, ameshindwa kubalance.
Unajua Haji ni mtu wa kujibu, lakini kwanza Haji ni mtu ambaye anaelewa bongo, yani unaelewa.
Afanye kazi yake.
Yani hata kama mjibu ni hata kama mwambie nini, yani anaweza akajibalance. Yani Haji ni mtu ambaye akijibu sio kwamba labda limemuuma, nikaamua tu kukujibu.
Ana make fun of it. Yaani anachekesha tu.
Kwa sababu ni kama Baba Levo leo mtukane Baba Levo.
Niachieni Baba Levo nyi.
Ajali hata kidogo.
Mwehu umerogwa nini Baba Levo?
Yes, Sarafina, labda tuizungumzie hii katika namna labda huyu dada inawezekana kwamba hakuwa real kuingia katika ndoa na Haji Manara, kuna vitu vyake alikuwa amevitarget, Tunaweza tukaizungumza hiyo.
Sio kwamba kuwa real, nafikiri ndoa sio lele mama. Watu wa zamani wanasema hivyo. Yaani kuna vitu unajua, kwa mfano mimi hapa nilipo, jinsi ninavyoipicture ndoa, sidhani kama nipo sawa. Na picture ni ile unakuwa kazini, mume wako anakupigia simu, usharudi nyumbani? Bado. Ah, basi leo tule makange, narudi na makange. Yaani unaona ninavyoipicture.
Wewe sasa unatengeneza
Leo twende tukale pizza.
umeelewa, okay?
Leo okay, twende na mtoto hoteli fulani, sijui unaona. Watu ndo labda wana picture ndoa iko hivyo. Ndoa kuna siku mtu amerudi amenuna. Na sio wewe uliyemuudhi. Kila unachomjibu yani unakula za uso. Nikuwekee chakula, kwani umeambiwa mimi sijui kinakopatikana? Really? Umeona sasa mtoto mteke mteke hawezi mambo kama hayo. Yaani sio watu wote ambao mtu mwingine anaweza akasema we mtu kazaa unasema hajui ndoa. No, ndoa na kuzaa ni vitu viwili tofauti. Yaani unaweza ukavumilia maumivu ya kumleta mtoto duniani, lakini maumivu ya ndoa ukayashindwa.
Yes.
Imagine mtu haujamuudhi, amekununia and you have to sleep with him or her the same bed. Yaani mtu alokununia usiku mzima.
Na unakuta mpo wawili tu ndani.
Yes! Unaamka asubuhi ndo mtu wa kwanza kumuona. I had that boyfriend. Sorry, natoka nje ya story, lakini aliniambia hiyo fact mpaka leo imekaaga kichwani. Kwamba akaniambia, Sarafina, kuoana sio mchezo mdogo. Yaani for the rest of your life unatakiwa uamke pembeni ya huyo mtu mmoja tu. Ukiwa yani usipoamka pembeni yake una sababu maalum. Baby, mimi nimefiwa naenda msibani. Baby, mimi sijui natoka nje ya nchi kikazi. Lakini hiyo ni lazima, yani ni sheria uamke na yeye kitanda kimoja. Mtu mmoja. Unajua hata marafiki wanaboa saa nyingine, marafiki wanaboa.
Yes.
Sasa ni mtu ambaye mnashare kila kitu. Yaani kila kitu. Huyo huyo. Okay, labda kwao kuna afadhali kwa sababu walikuwa watatu sijui wawili. Leo atalala huku, leo atalala huku, si ndio? Lakini sasa nginja nginja za ndoa tu ziwezi, ndoa ya kawaida, ndoa ya wake wawili unaweza?
Hapo uko una watu watatu.
Sijui unaelewa.
Sio mchezo. Na hapo pia sio wake watatu, lakini amekutana kwenye, yupo kwenye ndoa na mtu ambaye watu wanamuongelea sana mtandaoni.
Alafu ni Bugatti bro.
Ni Bugatti, ni Bugatti.
Na anaongea Haji Yesu Kristo.
Alafu tena akakutana na issue ya Haji Manara kama vile kupewa nini?
Alivyowekwa na suspension yake.
Alivyo suspension, umeelewa? Maneno ni mengi sasa mwenzake yeye ni mtu ambaye kashazoea. Umeelewa? Sasa huenda vile vitu labda na yeye kama vilikuwa vinamgusa.
Lakini unajua charming tunayoyaona mtandaoni ni tofauti na yanayotokea ndani. Nakumbuka kuna wasanii wengi hata ndani ya Bongo, hata nje ya Bongo. Shamsa Ford ni mmoja kati ya watu hao. Shamsa alilalamika alipoachana na Chidi Mapenzi kwamba hali haikuwa vile watu walivyokuwa wanaona. Yeye ndo alikuwa na fight kwa ajili ya pesa za dukani, yeye ndo anasimamia. Yaani mambo ni mengi, lakini sisi tunayoyaona nje ni tofauti. Shilole alikuwa na kung'utwa na uchebe. Tulikuwa tunajua. Sisi tuliona ndo penzi zito, penzi lime, sijui unaelewa.
Moto moto, lakini sasa mwisho wa siku Shilole baada afu na yani kana ni vitu ambavyo vilikuwepo ila sisi tulikuwa hatuvijui kama wanavyosema.
Tulikuwa tuvijui kwa sababu wenyewe walitaka wasituonyeshe.
Na mimi naamini kitu kimoja, wanawake ni watu ambao of course kuna sio tu kuna mastaa wengi ambao katika ndoa zao wanapitia changamoto nyingi, ila kwa sababu unakuta tu, unajua sisi wanaume ndio kidogo kuvumilia changamoto, ila unakuta kama vile Shilole ni picha, zile picha ni za muda mrefu, lakini alikaa nazo tu na tukawa tunaona happy kwenye event wako pamoja.
Exactly. Na unajua kwa nini wanafanya hivyo? Kwa sababu mapenzi yanakuwa yamebaki. Yaani unasema labda kesho atabadilika. Labda kesho atabadilika. Lakini sasa hatuwezi kujua labda alikuwa anakung'utwa kwa sababu gani, lakini though hana haki ya kumpiga hata awe amekosea vipi. Si unamwacha? Kwani ni wa kwako huyo?
Yes.
Mwache arudi kwao. Sasa narudi kwa huyu dada. Huyu dada huenda labda alifikiria kuolewa na Haji Manara ni maisha yale ya mtandaoni. Kuna nginje nginje, Haji ana ndugu zake bwana. Haji ana watoto.
Ana watoto, yes.
Unaelewa? Haji ana maisha mengine.
Yaani ukiachana na sisi wa mitandaoni utakutana na familia yake.
The real us.
Utakutana na visilani.
Sijui unaelewa?
Mawifi.
Marafiki, unajua kuna watu wengine Marafiki hawawapendi wake zao labda. Yaani unajua iko hivi, ukweli utabaki kuwa ukweli. Yaani mimi na wewe nani amemkuta mwenzake? Yaani rafiki na mke, nani kamkuta mwenzake?
Mke kamkuta rafiki.
Na unajua kuna watu wengine wanapitia ndoa ambazo yuko tayari kushare kitu na rafiki yake sio na mke wake. Kwa sababu hata ngoma ya Harmonize Best Friend inaelezea mle ndani kwamba mwanamke wangu naweza nikaachana naye. Lakini wewe
Hapana.
Sijui unaelewa?
Yes.
Kwa hiyo yani ndoa labda watu wanaipicture tofauti, na moja kati ya kitu ambacho huenda hata na mimi kinani stress ni mitandao ya kijamii. Mtu anaona watu wana ndoa fulani hivi ina furaha, kumbe hayako hivyo mambo. Hizo ni picha za kuuza tupate ma endorsement. Ila real life tunakungutana.
Yes, kwa faida ya mwanafamilia wa Rick Media tunamsogezea sauti ya Haji Sunday Manara ilikuwa ni voice like, right? Alivyozungumza na mwanamke wake, umeelewa? Kuhusiana na hayo mambo ya mwanamke kupenda fame na vitu kama hivyo, umeelewa? Alafu yeye mwanafamilia wa Rick Media atakaposikiliza, kama atakuwa na lolote anaweza akatuandikia kwenye comment, right?
Hakika.
Achana hiyo kuni unfollow, hiyo khiari yako. Kwa sababu tushaachana, hiyo khiari yako. Lakini ile comment hukuwa na sababu, na shida yako kubwa, unapenda fame, unapenda sana umaarufu, na unadhani umaarufu unaweza ukapatikana kwa njia yoyote. Yaani wewe ni sawasawa na wale watu ambao wao wanaamini kuwa maarufu ndio kila kitu. Umaarufu unakuja wenyewe kama ulivyoupata kipindi wenyewe tu. Umeolewa na Haji kwa maarufu, watu wamekujua, unapiga.